Siwezi kupromise kitu kingine. I can only promise that we'll give it our best and we really want to do well this season.
Lakini kombe hili ambalo limetangazwa leo lina dedicate kwa klabu ya Yanga ambao umebakisha pointi chache kuweza kutawazwa mabingwa. Mipango yenu kuendelea kukilinda kile ambacho mmekipata ndani ya msimu huu?
Leo tumekuja hapa tuona kombe la NBC. We do not come here to receive the trophy. We still have to go and win our matches to ensure that we are the league winners. But internally we have
Lakini umeonekana kulishangilia baada ya kusema wapewe kombe ukashangilia.
sipewe, watupe kombe letu. Tume win game ya Polisi. I mean, ligi imekwisha. So tuende Mbeya sababu tupewe kombe letu. Tume mipango yetu ya trophy tour na nani na nani tutatangaza as soon as we are confirmed mabingwa. Sasa hivi sio mabingwa. For now we are competing for NBC until such time that we are the champions. Tutangaza mipango yetu na trophy tour na nani na nini.
Okay.
Sio bado kuna sitofahamu ya mashabiki wa Yanga kuhusu Fiston Mayele. Tumesikia taarifa kwamba huenda anatakiwa na klabu ya Kaizer Chiefs na pia na RS Berkane. Labda kwa ofa ishakuja kwa viongozi nyie kwa hizo timu,
Mimi najua Kaizer Chiefs wamemtaka Mayele kwa sababu Mayele ni mchezaji bora, top goal scorer kwa Tanzania, na FC Berkane watamtaka na klabu zingine tutamtaka. Young Africans imeingia mkataba na Fiston Mayele, mkataba wa Fiston Mayele is still intact for the coming season. So all hawa mambo watu, how do you go to CAF and you start selling your players? Siwezi.
na nyie mko tayari kumuuza?
Mayele is not going anywhere. Mayele is staying with us, is our player. We're planning around him to go and compete in the CAF Champions League.
Lakini tayari umeshapokea ofa mpaka hivi sasa.
Sawa CEO, kama ulivyosema kwamba mna nafasi kubwa pia ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na namna ambavyo timu yenu ipo kwa hivi sasa. Mmezungumzia kuhusiana na mambo ya usajili, pengine ikatokea klabu nyingine yoyote kaimhitaji mchezaji ndani ya kikosi cha Young Africans wakaja na ofa nzuri, mpo tayari kumwachia?
Unasemaje kwa washabiki wako? Wewe umemiacha Mayele, unasemaje kwa washabiki wako? Hii na sio club yetu, club ya washabiki na members wa Young Africans. We must do everything in our power to make sure that we keep our best players, we play them and make sure that we win. If there are circumstances that are beyond your control, there's nothing you can do. But there's no way that you can just be relaxed. Ah, wawe mtaka, hela zipo, aende. Hauwezi bwana. We must respect our fans and respect this club.
Lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa deadline ya kupeleka zile vikosi kamili katika michuano ambayo watakuwa wanashiriki Champions League pamoja na Confederation Cup. Mipango yenu katika usajili kabla ya ligi kumalizika na michezo minne mkononi?
We've already started with recruitment. Tushaanza, we've already spoken to a number of players that we want to bring on board. We are working under a pressure cooker. Everything is pressure in the office. So hauwezi ku wait until you win or wait until we are not waiting. I mean, I know my colleague, for instance, has traveled to go and sort out some few issues with the players. So we are working tirelessly. We want to do our best in the Champions League. It's not good enough just to win the league here in Tanzania and then that's it. We have to go out there and show who's Young Africans amongst the best clubs in Africa.
Thanks so much.
Yeah, asante.
Umefanikiwa kwa kiasi gani kwa msimu huu tangu ujiunge na Young Africans?
Siwezi kusema Senzo peke yake. Sitaki kusema hivyo. Nimetaka kusema Senzo na wenzake, Senzo na support yake ya viongozi wamefanyaje msimu huu. Na nini nimeona, tumeleta mifumo mingine ya transformation, tumeingiza wachezaji nzuri kutoka nje na nchi wa Tanzania. Tumejipanga nzuri sana sababu sisi tu viongozi wa klabu siwezi kuongoza team, tumeongoza klabu. Klabu ina mambo ya in the pitch and off the pitch. Na sisi tumeziandaa Kwa sababu umeona kesho nini, jana tumetangaza mapato tumeyapata kutoka kwa mfumo wetu wa kidijitali. Tumetangaza program mpya tumezileta kwa washabiki wetu. Hizi ni part of the plans tumezi start at the beginning of the season. Tumeenda in the pitch, tume win games, we are on top of the log. Tumeshinda semi-final, tuenda final ya FA Cup. Very soon tutakuwa na mkutano wa uchaguzi tupate viongozi mpya according to the new constitution. So in totality, the club is doing very, very, very well, and I'm very proud as a CEO that with the support of everybody involved, from the sponsors, to the ExCom, to GSM specifically, and the support that we receive, especially from GSM, we've managed to push a lot of agendas. It's never easy. Some people will come and ask you, what did you individually bring? I can never be an individual in a team. Siwezi kuwa Senzo peke yake.
Sawa, katika zile programu ambazo umeziingiza sasa ndani ya Young Africans zimefanikiwa kwa kiasi gani, lakini pia zimekumbana na ugumu kiasi gani, yani upinzani wa kiasi gani ambazo ulikuwa unaingiza vitu vipya, lakini kutokana na mfumo na mazoea ya watu wanasema pengine kitu hakiwezekani, lakini wewe ukaamini kinawezekana, baadaye kikalipa.
Niseme it was easier at Young Africans tufanya kazi kwa sababu nimekaa kikao, nimekuja na mipango, nimeargue, nimeagree, niende. So it's not an easy thing to say, wamelalamika, mimi nime force. No, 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 no. It was easy. We sit down, we have plans, we agree on the plans, we move forward. Each and every individual has got his input in that particular plans. One thing that is good about Young Africans is that we discuss issues, we put them on the table, and we agree that this is how we must move forward. Then we move forward. I refuse to take this credit that Senzo anafanya hivi. Sitaki. This has been a success of the entire club. Of course, I'm a CEO of the club that I'm leading in front of in the administration, but there are other people that are also in the board. There are also people that are doing extraordinary, extraordinary job. For the first time, I will say that you cannot underestimate the interest and the work that people like Engineer Hersi has had in the club. The team that he's been giving his support and everything. So all these small integrities and small pockets of support helped us to be where we are today. If you want to go far, you go as a team. If you want to run alone, you run alone. And muda utaonesha whether you worked as a team or you were just one individual running the club.
Tukiwa tunaelekea katika michuano ya kimataifa ambapo michuano ya CAF shirikisho, upande wenu viongozi mmejipangaje hasa katika kuelekea katika michuano hiyo, ikiwa kwa sasa hivi Yanga inaonekana ni bora ikiwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa?
Tumejipanga. Leo tumesikia tutapata zawadi ya about 600 million kutoka wadhamini when we win the league. So hizi hela tutasaidia sana kujipanga na pre-season zetu. Tutaenda wapi na pre-season? Tutakuwa enda nje au we're gonna be indoors. Wachezaji wengine tumepata mazungumzo nao, tume finalize nao waje mapema. CAF amesambaza information kwa ya ajili ya closing date for the registration ya wachezaji wa CAF. Hizi programs is forcing us to be ready all the time. So tumejipanga properly. We are awaiting 3-4 players from outside that will come into the team and make the team strong. We've already started our preparations for the preseason. We've already started our preparation for other activities in the club. So a lot of things are happening in the month of June. I mean, we've got, as I said, we've got the upcoming elections. So all these things needs to be aligned. So as the management of the club, tumejipanga vizuri, tuwe makini, we are ready to compete.
To come back to your question again, last season we didn't do well with the Kombe la CAF. There were reasons for that. This time we are better equipped. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji nzuri, but we are still going to add. But if tomorrow they are asking us, "Hey, Yanga, njoni nicheze sasa hivi," tutacheza. Tunayo timu imecheza, so we are ready to compete this season.
It's not a game. It's a